Gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati ameitaka serikali kuu kutoa vifaa vya kuchunguza wagonjwa wa COVID-19 katika kaunti ya Bungoma ili kufanya uchunguzi zaidi baada ya kaunti hiyo kuandikisha visa viwili vya ugonjwa wa COVID-19.
We urge the national government to classify Bungoma as a high-risk county because we did make this application, we did request the cabinet secretary, Mheshimiwa Kagwe, that Bungoma needs to be categorized as a high risk because of the highway that passes through Bungoma County.
Wangamati alisisitiza kuwa uegeshaji wa trela katika barabara kuu ya Kanduyi Malaba imekuwa tisho zaidi, kwani madereva wa magari haya wanatangamana na wananchi bila ya kujali makali ya janga hili la korona.
Wanafanya biashara Bukembe, wenye wanafanya biashara Kanduyi, wenye wanafanya biashara Weighbridge, your truck drivers are high risk. Saa hizi tusingizungumza. So please, hata kama hata uchumi ni mbaya, lakini ni maisha ni kwanza.
Gavana huyo amewataka wakazi wa eneo hilo kukaa kwa uangalifu na kufuata maagizo yanayotolewa na serikali kuu kupitia Wizara ya Afya, kwani gonjwa la korona lishabisha hodi.
We must be honest. We must realize that what is happening in Mombasa now is a serious issue. What is happening in Nairobi is a serious issue. Sisi kama wana Bungoma, we must come out and protect ourselves.
Hata hivyo, seneta wa Bungoma na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ameitaka serikali kuwajibikia majanga ya mafuriko ambayo yanakumba sehemu mbalimbali za nchi.
We should not forget that floods are more devastating. Malaria is a bigger killer. Cholera is a more dangerous disease, and we want serious interventions from the national government.
Wetangula anapendekeza kutengwa fedha zitakazoshughulikia waathiriwa wa mafuriko kama vile ambavyo serikali inashughulikia janga la korona.
And I want to urge President Uhuru and his government to also commit resources. I know the country is stressed. I know that the country is facing challenges, but the duty of our government is to protect its people, to make sure they are safe when there such situations arise, and to make sure they are given relief where necessary.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.